Zingatia kwamba vifaa hivyo vitatumika kwa malengo yaliyokusudiwa kwa manufaa ya wananchi na sio vinginevyo. Aidha, ninapenda pia kusisitiza kwa wasimamizi kuhakikisha kuwa vifaa hivi vinaingizwa kwenye orodha ya vifaa vya hospitali husika na vinatunzwa kwa kufanyiwa matengenezo kinga ili viweze kutoa huduma kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuhakikishe vinaingia kwenye inventory, lakini vio vinafanyiwa matengenezo ya mara kwa mara. Niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninapenda tena kutoa shukrani zetu za dhati kwa shirika la CBM na washirika wake kwa msaada huu ambao utachangia uimarishaji wa huduma za macho kwa wananchi wa Tanzania. Aidha, Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kusimamia utekelezaji wa huduma za afya ya macho kama ilivyopangwa ili kuhakikisha uendelezwaji wa huduma haswa pale mdau atakapokuwa ameondoka.
Tumeonyesha njia kwa kutoa kiwango kikubwa sana. Tunatoa jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 466 na senti kadhaa ambazo zinakwenda Wizara ya Afya kutekeleza miradi. Shirika wakati linaanza, lilianza kwanza kabisa na huduma ya afya, kuokoa maisha ya watu, na tunatambua miaka zaidi ya 110 kipindi hicho kulikuwa na majanga mengi duniani. Kwa hiyo watu wenye ulemavu sana sana wale ambao wanakuwa hawaoni wanapata changamoto kupata msaada, kusaidiwa kujiokoa na kujiokoa wao wenyewe. Shirika la CBM kwa nini natoa sana kipaumbele pia kwenye afya ya macho? Ni kwa sababu tunatambua ya kwamba, ndugu mgeni rasmi, bila kuwa na macho mazuri yanayoona, nadhani tunatambua changamoto ambayo tunaweza tukaipata katika swala zima la kujenga maendeleo ya nchi yetu kwenye swala la uchumi na kufanya shughuli mbalimbali.
Huduma zinazotolewa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine ni za kiwango cha chini kutokana na changamoto ya uhaba wa watumishi wenye taaluma ya macho kwa ngazi ya daktari bingwa, ufinyu wa nafasi ya kutolea huduma yani OPD. Ya shughuli zitakazotekelezwa ni ununuzi wa vifaa na mafunzo ya watumishi. Pili, huduma jumuishi ya afya msingi kwenye vituo vya tiba kwenye mkoa wa Lindi zimezingatiwa. Baadhi ya shughuli zitakazotekelezwa ni pamoja na vituo vya tiba 21 kukarabatiwa ili kuwa na ramps na vyoo kwa ajili ya watu wenye ulemavu.